Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na ujumbe wako, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo, mapadri wenzangu, watawa wa kike na wa kiume walioko hapa, wazazi na staff wote wa shule zetu za Marian na watoto wetu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naongea kwa niaba ya shirika la Roho Mtakatifu ambalo ndio wamiliki wa shule wa Marian Institutions, taasisi za Marian. Na siku ya leo tumepata upendeleo wa kuwa na Baba Askofu wa ili jimbo jipya, ambapo pia nachukua nafasi hii kumkaribisha kwenye taasisi zetu katika tukio hili. Baba Askofu, karibu sana. Labda kwa faida ya wengi tu, jinsi tulivyo organize katika kanisa Katoliki, sisi tuna taasisi zetu hapa, lakini tupo kwenye jimbo. Kuna mwenye jimbo ambaye ni Baba Askofu na tunashirikiana naye na tunafurahi kumuona kati yetu, na kazi tunayofanya ya kutoa elimu ni sehemu ya uinjilishaji. Education is an integral part of evangelization. Sasa naomba niende kidogo kwenye historia fupi ambayo itaonyesha pia kwa nini tuko hapa. Sio kwamba tumeamka tu leo tuko hapa, kuna sababu pia za kihistoria kwa nini tuko hapa. Kama mnavyotambua, shirika la Roho Mtakatifu mwaka 1868 kutokea Bagamoyo, wale wa misionari walikuja hapa Bagamoyo na waliweka makazi yao katika maeneo ambapo tulipo. Kulikuwa kuna zile Marian villages, lakini pia kulikuwa kuna zile elimu walizozitoa, elimu stadi na kazi ya uinjilishaji, kazi ya kufundisha dini, katekism na ibada etc. Sasa na hiyo ilikuwa na shirika la Roho Mtakatifu basi lilikuwa ni la kwanza kuleta elimu rasmi hapa Tanzania. Unaweza kwenda katika maktaba na hiyo ni dhahiri. Kwa hiyo huu ni mtiririko na mwendelezo ambacho kimeanza miaka mingi. Sasa mambo yanabadilika, na tangu ile miaka ya 70 parokia hii ya Moyo Safi, ambapo tuko katika parokia ya Moyo Safi wa Maria, ilianza kufifia kwa sababu ambazo si nitaingia, na hadi kufikia mwaka 1991 ilifikia hadhi ya kuwa kigango. Kutoka parokia senta kubwa ikawa kigango kinachopata huduma za mapadri kutoka jimboni Morogoro, na ilikuwa ni wakati wa Jumapili tu. Shirika la Roho Mtakatifu provinsia ya Tanzania iliwasili hapa Bagamoyo Oktoba 1991 na alikuja Father Bayo na wengine pia walishirikiana naye na kufuata. Mimi pia nilikuwa ni sehemu ya waliofanya kazi hapa mwaka 2009 mpaka 2014, na nikihesabu karibia 30 tumekuwa hapa Bagamoyo, lakini alikuwa anajihusisha zaidi na mambo ya hizi taasisi ni Father Bayo, lakini hapo hapo shughuli nyingi za utume akishirikiana na wengine zilifanyika kwa sababu naye pia alikuwa paroko. Kwa hiyo kukawa na Marian Girls kutoa elimu kwa mtoto wa kike wa Bagamoyo, na wengine pia Tanzania walikuja na shule ikakua. Mwaka 1999 kulichangia kiasi kikubwa cha kurudisha maisha katika mji wa Bagamoyo kutokana na ajira, mzunguko wa pesa na vinginevyo, lakini pia imani Katoliki. Parokia ikaanza kukua, kulikuwa kuna wanafunzi, wazazi wao na wahudumu katika hizi shule, na basi imani ikazidi kukua, kukaanza kuwa na uhai na kukawa na mahudhurio ya ibada ambayo ni ya kawaida. Kukawa na ongezeko la waumini katika parokia hii ya Moyo Safi ambayo ilikuwa ni chachu ya kukua kwa imani Katoliki, na basi maeneo mengine yakaanza kukua, kukawa kuna Ile ya Epiphany ambapo pia kulionekana kuna haja ya kuwa na shule. Haya mahitaji ya kuwa na shule yanatoka na wazazi, kama mna shule ya sekondari sasa tupeni pia shule ya primary. Basi shule ya primary ya Epiphany ikaanzishwa mwaka 2002 na imekuwa na pembeni yake kuna parokia ambayo pia inatoa huduma za kiroho. Baadaye kukawa na shule ya Kerege ambayo ilianzishwa mwaka 2009. Nao ni katika huu upanuzi wa kutoa huduma ya uinjilishaji ikiambatana na elimu kule Kerege, nao pia ikawa ni kichocheo cha kukua kwa imani kule upande wa Kerege. Na huku kukawa kuna shule ya wasichana, kule kukawa kuna shule ya wavulana. Kwa hiyo huduma ikazidi kutanuka. Mahitaji ya kuwa na kanisa katika eneo la Mlingotini yalikuja na hiyo ilikuwa ni 2023. Idadi kubwa ya wanafunzi katika shule iliyoanzishwa, kulikuwa kuna idadi sasa ya wanafunzi wa imani Katoliki na imani nyingine pamoja na wazazi wao, ikawa ni kichocheo pia cha mipango ya ujenzi wa kanisa ambao unaendelea ili kuweza kutoa huduma za kiroho. Kwa hiyo kwa ujumla shirika la Roho Mtakatifu chini ya Marian Institutions, kwa sababu hizi Marian Institutions ni za kanisa, zinatoa huduma pia ya elimu, lakini pia wale ambao wako katika shule hizi mapadri ni mapadri wanatoa huduma za kiroho, na hii inasaidia pia huduma hizi za kiroho kuenea. Nikifanya majumlisho hapa Moyo Safi katika parokia ya Epiphany, Kristo Mfalme Kerege, Kiaraka na Makurunge. Kwa hiyo taasisi za Marian Baba Askofu zitazidi kushirikiana na wewe katika kuendeleza shughuli za uinjilishaji hapa Bagamoyo katika jimbo lako, na pia tutazidi kushirikiana na wadau wengine kama KBC katika kupanua wigo wetu wa kutoa elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupandishwa hadhi Bagamoyo na kuwa ni jimbo. Bagamoyo ni mlango wa imani Katoliki katika historia ya imani ya kanisa Katoliki hapa Tanzania na hata Afrika ya Mashariki. Tunamshukuru Mungu katika hilo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuteua wewe kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili. Mwenyezi Mungu akubariki, abariki utume wako, abariki kazi zote nzuri zinazofanyika hapa, elimu na kazi za kichungaji na yote ambayo yanafanyika hapa, na wabariki wale wote ambao ni partners wetu katika maendeleo, tunasema ile holistic evangelization, unagusa moyo, mwili na yote. Mwenyezi Mungu akakubariki, na sisi kuonyesha alama ushirikiano wetu kama shirika, mgeni anakaribishwa, tunakupa mchango wetu kuendeleza kazi zako. Mwenyezi Mungu akubariki Baba Askofu.
Makofi mengi.